Sasa leo tuko na list ya mastaa ambao hawajui kuvaa kabisa, na wengine ni mastaa wakubwa sana. Unaweza ukawa unakuwa inspired na vile anavaa na wewe unakuwa inspired kwa sababu huyo ni star mkubwa. Na moja kati ya mastaa hao ni Diamond Platnumz. Unajua Diamond ni star mkubwa sana na kuna vijana wengi wanatamani kuwa kama Diamond, wanatamani kutokelezea kama Diamond. So chochote ambacho anakivaa Diamond, basi watu waga wanakichukulia kama ni kitu fulani hivi amazing na wanaiba ile style ama design na kwenda kuivaa. Sasa Diamond mara nyingine amekuwa akidesainiwa mavazi na madizaina wake na kuveshwa kwa ajili ya events mbalimbali ama mitoko tofauti tofauti. Sasa leo tutapitia ili uweze kuona jinsi ambavyo Diamond Platnumz mara nyingi amekuwa akizingua kinoma noma katika swala zima la kuvaa. Wakati anaendelea kujibrand, Diamond Platnumz aliamua kwenda gym na kufanya mazoezi kwa ajili ya kujaza kifua ili aweze kuwa na muonekano fulani hivi wa kistar, unajua. Lakini Mungu bwana, kila mtu anamuumba kwa namna yake. Diamond amepewa mwili sawa na anautunza kwa kufanya mazoezi na nini, lakini swala la miguu, Mungu amempa miguu ya namna yake, yani miguu yake unique. Sasa kuna baadhi ya namna ukiwa, kuna baadhi ya nguo ukivaa, aise utaboa. Sasa Diamond hii miguu yake amekuwa akipenda sana kuvaa short pants, kitu ambacho miguu inakataana kabisa na hizo aina za nguo, lakini yeye ndo amekuwa shabiki mkubwa sana wa hizo nguo ambazo ni vimini vya vipensi vya kiume hivyo. Amekuwa akivipenda sana kuvivaa ili hali miguu yake inakataa. Sasa hii ni moja kati ya dalili ambayo inatuonyesha kwamba Diamond Platnumz katika swala zima la kuvaa kidogo anayumba, unajua anayumba. Sasa ukiangalia vizuri hii clip ya video, utaweza kuona vizuri sana movement ya miguu yake ikiwa ndani ya hiyo pensi, na utagundua pia kwamba hapa kiukweli kama kuna designer aliyemdesignia hii nguo basi amezingua kinoma noma na astahili kabisa kupewa hayo maua. Miguu kama hii yafaa kuvaliwa suruali ili kuweza kulinda ile brand ya miguu yako. Unajua kuna miguu yetu sisi, unajua sisi tuko wengi tuna miguu ya designer hii hapa, lakini pia tunailinda kweli kweli miguu yetu ili tuweze kutokelezea na muonekano mzuri na tukapendeza and everything. Lakini hivi ambavyo Diamond amekuwa akivaa, anakuwa anaonekana kama chini kama mtoto wa shule, afu juu kama mbavu fulani hivi. Lakini watu wamekuwa wakiiga hizo design. Unajua kwa nini watu wanaiga? Watu waga wanaiga kwa sababu wanaamini Diamond ni msanii mkubwa. Sasa angalia na hii fashion ambayo aliweza kuivaa hapa. Hii si kwamba ni fashion wala nini, isipokuwa hapa aliamua zake tu kujifunika hapo chini na kushuka kwenye gari mtaani na kuswitch kwenda kwenye gari nyingine akiwa yuko hivyo. Yaani hapo yuko nusu utupu. Angekuwa ni mtoto wa kike sijui kingetokea nini. Yaani hapa juu azibe tu matiti then avae kimini, halafu barabarani sijui ni mitaa gani hiyo, kama sio Magomeni Magomeni huko, basi ingekuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini kwa sababu ni Diamond Platnumz basi imeonekana ni sawa, na juu amekula miwani fulani hivi kama ya kuogelea. Okay. Tukiachana na Diamond tunakutana na girlfriend wake huyu hapa, ambapo huyu yupo kwenye category zote mbili. Yuko kwenye category ya watu wanaojua kutupia, lakini pia ukija kwenye category ya watu ambao wanajua kuharibu kwenye swala zima la kuvaa, basi akosi huyu dada. Kwa sababu gani? Mara nyingi amekuwa akifanyiwa designing na designer wake na anatokelezea, lakini sometimes sijajua mwenyewe waga ana point wapi hizi nguo zake, kwenye masoko gani ya online huko, I don't know, lakini ni nguo ambazo zimekuwa zikimweka kama katoto fulani. Unajua Zuchu ana miaka 30 ama zaidi. Sasa kwa umri ambao amefikia, kuna baadhi ya mavazi ya kivaa kiukweli yanamfanya kuonekana kama mtoto hivi, kitu ambacho ukiwa kama msanii superstar bwana, sio kila kitu cha kukivaa. Unajua, kwa mfano hii nguo ambayo ameivaa hapa, ukiangalia vizuri utagundua kwamba ni nguo ambayo hapana bwana, kiukweli kwa yeye, kwa level zake alikofikia, kwa jinsi ambavyo alivyo, Zuchu hakustahili kuvaa hii nguo. Alafu kuna hizi nywele, baadhi ya nywele ambazo Zuchu amekuwa akipenda kuziweka kichwani ambazo zinakataana na kichwa chake. Sijajua kama stylist wake wa nywele huwaga anamshauri ama vipi, ama yeye mwenyewe ni mbishi, I don't know. Lakini hii nywele alipoiweka, ukisoma comment hapa chini baada ya kupost hizi picha, utakutana na comments nyingi sana ambazo zinaponda hii nywele, na si kwamba zinaponda kwa sababu ya chuki, no, zinaponda kwa sababu ni kweli Zuchu hajapendeza kwa hii nywele, na pengine kuna baadhi ya misuko ambayo Zuchu akivaa waga anapendeza sana. Unajua kuna baadhi ya nywele Zuchu akiziweka, I say anadamshi kinoma, lakini kuna hivi viwigi vifupi hivi. Sasa sijajua ni picha ambazo anapigwa ama ni hizo nywele zinakuwa chache kichwani, I don't know. Lakini nikijaribu kuscroll down katika page yake ya Instagram hapa ili kuweza kuona Baadhi ya nywele nyingine ambazo Zuchu amekuwa akiziweka kichwani ni nywele ambazo zinakuwa zinamtoa kinoma noma, zikiwemo ni hizi nywele za zinaitwa nywele za Zuchu, mwenyewe ndo amezipa jina hivyo, japokuwa hilo jina lake halija trend, lakini hii nywele bwana Zuchu waga inampendeza sana. Yaani unajua inampendeza sana eh? Lakini mwenyewe anaamuaga tu kuwachokonoa raia kwa kuweka vinywele vyake vile vifupi vifupi vile ambavyo vina, unajua yeye mwenyewe ana kichwa fulani hivi cha duara kidogo dogo. Sasa bora hata avaa hizi headbands. Unaona amevaa headband hapa amependeza, lakini ina nywele ndefu. Ukiangalia video zake zote ambazo ameweka nywele ndefu, basi anakuwa na muonekano mzuri sana. Lakini ukirudi katika vile viwigi vyake vile vifupi, mama yangu.
Usiseme hivyo. Kilote, kilote, kilote.
Lakini kitu kingine ambacho kinampendeza Zuchu, akisuka nywele zake anakuwa tu na muonekano mzuri. Sasa sijui nani ambaye anamshaurigi ama anamshawishigi kuwekaga vile vinywele vya design ile ambavyo anawekaga. At least hii imemkaa vizuri kwa sababu designer wake maybe amejitahidi kuhakikisha sura yake na hiyo nywele vinaendana. Unaona akisuka jinsi ambavyo anapendeza eh. So Zuchu naye yupo kwenye hii list ya mastaa ambao kwenye swala zima la kuvaa. Alafu mara nyingi nimegundua kwamba Zuchu akiachiwa avae mwenyewe, yani akijidesignia mwenyewe nguo, ndo madhara kama hayo yanatokea. Lakini kuna designer wake anaitwa Raquel Stylist, waga akimdesignia nguo waga anatokelezea kinyamwezi sana. Lakini sasa shughuli inakuja adesign mwenyewe, mama yangu tutakimbizana hapa. Ye baba. Na hivi vishati vyake hivi anavyo crop top Zuchu anapenda sana hizo aina za crop top ambazo zimekaa juu kama crop top za watoto hivi. Sijui kwa nini, lakini leo naona list yangu almost yote inatokea usafini. Kuna Diamond na Zuchu, alafu kuna Diva, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili wa Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe ndio hivyo anavyojiita hivyo. Huyu anaitwa Diva Gissele, na Diva ni moja kati ya mastaa wakubwa hapa Bongo, lakini pia mwenyewe anaamini yeye ni star mkubwa sana kuliko ambavyo nyinyi mnamuona. Na muonekano wa Diva mara nyingi umekuwa gani? Muonekano unaoleta kashda sana. Wengi wanasema kwamba Diva bwana, mavazi gani hayo bwana unayovaa? Unajua hakuna mtu ambaye, unajua kila mtu mwili wake unaweza kumpendeza kwa aina ya mavazi fulani vile anayovaa. Sasa Diva tukianzia kwenye mawigi watu wamekuwa wakiyakataa sana mawigi yake na analijua hilo, lakini sijui kwa nini mwenyewe amekuwa hajali lolote. Yani mtapiga kelele, mtachoka, mtalala, lakini habadili aina ya mawigi yake. Unajua kuna mawigi fulani hivi ya human hair ambayo wanawake wengi wamezoea kuyavaa na yanakufanya uwe na muonekano classic hivi. Lakini sasa ukishavaa wigi kama hii ambayo hata closure haina, ndugu yangu, yani unajishusha klasi pasina wewe mwenyewe kufahamu. Pengine Diva sio mtaalamu sana wa mawigi, lakini sasa ni vyema ukafanya research ukiwa kama wewe ni mtu maarufu, wewe ni mtu ambaye watu wanakutazama, ni vyema ukafanya research ya kama ni nywele au labda ni mavazi ambayo unataka kuyavaa, kwa sababu mwisho wa siku utaonekana public na hii itakufanya watu wakutoe kasoro hasa katika hizo nywele zako. Sasa Diva kingine ambacho anazidi kuzingua ni namna ambavyo anaedit picha zake. Unaona hii nywele, hii ni rasta, lakini baadhi ya picha inaonyesha hiyo rasta imechanganyika na wigi kwa sababu ya zile editing ambazo anazifanya. Yaani editing ina force au amevaa wigi, lakini yeye amevaa rasta, wigi ya rasta kule inaonyesha wigi ya nywele. So hiyo kitu imekuwa kidogo inamfanya Diva kuonekana ni low class tofauti na vile ambavyo mwenyewe anajiweka. Sasa tukija kwenye swala zima la nguo, kuna mavazi ambayo Diva akivaa anapendeza sana. Na unajua mtu kabla hujavaa nguo, hebu kwanza angalia umbile lako linaendana na hiyo nguo unayotaka kuvaa, na kama haliendani basi nguo gani uvae. Sasa Diva hana kile kiuno cha nyigu kusema kwamba akivaa basi atachongeka, lakini kuna namna ambayo ukiweka mavazi yako basi inakuwa ni easy sana kuweza kupata muonekano wa kiuno fulani hivi. Kuna zile body shape watu wanavaa, lakini sidhani kama Diva amekuwa ni muumini wa hizo vitu na kumfanya awe na muonekano fulani hivi ambao umenyooka sana mara nyingi anapovaaga nguo fulani pana pana kama hizi suti. Unaona kama hii suti hapo ukiangalia utaona koti hilo ni design kama oversize, alafu akaja akavaa suruali yake, radhi, suruali yake ni bwanga. Sasa ukija ukijumlisha hivyo vitu viwili unakutana na kitu cha ajabu kweli kweli. Lakini suti hii, yani suti hii avae Hamisa Mobetto, Lakini Hamisa yeye ameamua kujipata bwana. Hamisa ameenda zake Turuki, akaondoa mafuta, akaondoa manyama uzembe ili aweze kuvaa nguo zake kwa amani na raha, kwa sababu watu wengi kiukweli, wanawake wengi hatuna hayo maumbo mazuri kama ambavyo watu wengine wanatamani kuwa. Ukiangalia hii ni kakoti fulani vya Hamisa amekavaa, lakini kamemtosha, kamempendeza kwa sababu umbo liko namba 8. Sasa we huna umbo hilo, basi tafuta kabode shape kakustiri. Ukiangalia pia hii koti ambayo Hamisa ameivaa imemtosha vizuri sana. Ukiona kama we mwili wako sio wa kuvaa fashion zozote, basi make sure unazi avoid baadhi ya fashion, kwa sababu ukivaa oversize, yani kama wewe hupendezi na nguo nyingi nyingi, make sure usivae manguo ambayo hayakutoshi. Umemwona Hamisa? Hamisa amejijua kabisa akivaa oversize hatopendeza, akavaa koti ya inayomtosha. Lakini tuje kwa Uwoya. Sasa uone jinsi ambavyo watu wako tofauti. Uwoya hata akivaa koti oversize bado anaonekana ni pisi kali. Kwanza pose anaziweza za kwenye picha, kitu ambacho kinamsaidia sana. Lakini sasa ukirudi kwa dada yetu kule Diva the Boss, Diva Gisele, utagundua oversize kwake ni adui. Lakini kingine kinachomwangusha dada yetu Diva ni aina ya miwani ambayo huwaga anaichagua. Sura yake ni ya duara, sura yake ni ya mviringo, alafu anachagua miwani ya design hii. Yo, lazima uboe mzee. Kuna baadhi ya miwani Diva akivaa anapendeza, lakini hii bro, hii hapana, utoboe. Changanya na hili wigi, oh my god. Na Diva mimi binafsi ningeweza kumshauri, ningemshauri ajitahidi sana kuvaa vitu ambavyo vinaendana na yeye, na kama hawezi kuchagua vitu ambavyo vinaendana na yeye, basi atafute wataalamu. Kwa mfano hii miwani hapa kwenye hii video, hii miwani hapa imempendeza vizuri tu, lakini sasa anakuja kuchukua ile miwani mingine kama mchomelea vyuma. Kiukweli yani anazingua kiukweli, hata kama ni fashion. Angalia kitu ambacho kinakupendeza wewe, achana na kuangalia mtu mwingine amependezaje, ama huyu kapendeza na hii kitu kadhani na wewe utapendeza. Mwenzio ana sura nyembamba ndefu, wewe una sura ya mviringo fupi, huwezi kupendeza kwenye kila kitu ambacho mtu mwingine amevaa. Na hizi wigs Diva angebadilisha kidogo, basi angetisha sana. Kwenye watu ambao wakituliza akili na kuvaa baadhi ya mavazi wakapendeza sana, basi ni Pili Kitimtim. Unajua Pili ana miguu kama ya Diamond Platnumz, kwa hiyo mara nyingi akivaa nguo za design hii anapendeza kinoma noma. Si mnaona? Hebu angalia alivyokuwa classy. Lakini sometimes Pili ana mchezo wa kujizima data. Ana tabia ya kujizima data. Tazama hii picha hapa. Hiyo ni suti fulani hivi ambayo ameivaa. Sasa sijajua amevaa ili achekeshe ama yuko serious, I don't know, lakini mimi ninavyoona ni kama yuko serious.
Hiyo poa, achana nayo bwana. Ukishika simu yake hukutani na meseji, hukutani na simu, hukutani na wanawake, achana naye huyo, umesusiwa. Yaani wanawake wameshakususia, hafai tena. Unatakiwa uwe na mwana.
Ukijaribu kumwangalia kwa makini utagundua hapa alikuwa serious. Na kuna watu of course wanavaa kama hivi na wanapendeza. Yaani mmoja wapo akiwepo Hamisa Mobetto. Washavaa hizi buti ndefu mpaka magotini na hivyo viguo vifupi vya juu. Lakini dada yangu hapa hajapendeza. Mimi mwenyewe nikivaa hivi sipendezi. Kwa sababu gani? Sina mapaja yaliyojazana. Yaani ukweli lazima usemwe bwana ili watu wapone. Ukiangalia hii nguo hapa, Pili amependeza sana. Maboyfriend jeans haya ya miguu mipana yanamtoa kinoma, yani angalia. Umeona? Amependeza, lakini sasa anakuja kujizima data, mapaja yanagoma, mapaja yanakataa. Mapaja na miguu vinakataa aina ya hizi nguo ambazo Pili Kiswaswadu anazivaa. Na sio kwamba Pili hajui kuvaa, ila nadhani anafanya makusudi. Yes, ukiangalia hizo nguo hapo, kiukweli ukweli kabisa utagundua kwamba nguo fupi pana Pili Kiswaswadu hazimpendezi kwa sababu ya udogo wa mapaja yake na miguu. Anaweza akavaa nguo fupi lakini basi zimshike kidogo. Zikiachia kama hivyo anakuwa kama kipepeo ama anakuwa kama wale wadudu wenye mabawa hivi. Angalia hiyo koti.
Ehe, naenda na Uber ndugu yangu, shaagiza Uber ya Toyo iko nje, maana siku hizi wanaume Waswahili sana.
Kwenye upande wa urembo wa uso, Pili Kiswaswadu yuko vizuri sana. Ni mrembo sana usoni, makeup zake, makeup anazingatia, nywele anazingatia, yuko classic. Lakini sasa huku chini sometimes huwaga anajizima data, na sio siku zote. Ni siku chache chache tu ambazo Gladness ama Pili Kiswaswadu amekuwa akijizima data. Mara nyingi tunamwona akiwa anapendeza, na nikukumbushe tu huyu ni rafiki mkubwa sana wa Nandy. Yes, sisi watu wenye miguu midogo midogo jamani, tuko na nguo zetu ambazo tukivaa tunawatetemesha nyie wenye miguu na mapaja makubwa mjue. Yes, kwa hiyo tuwe makini kidogo na nguo ambazo tumekuwa tukizichagua kwa ajili ya kutokea, kujirekodi na vitu vingine kama hivyo, au sio?